Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena nzuri ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kuwa na dakika kadhaa kwa ajili ya majadiliano ya Biblia au kwa lugha ya Kiingereza tunasema Bible discussion. Leo hii pia tutakuwa tuna somo ambalo tutatafakari na tutajifunza vitu vingi nikiwa na mtumishi wa Mungu Baraka Mwaisala.
Amen, amen.
Leo tunaenda kwenye kitabu cha Mithali sura ya 6 Baraka. Kitabu cha Mithali sura ya 6 kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake ukapate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo, bado kujikunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Amen, amen. Anaposema wewe mvivu, labda tuweke tafsiri nyepesi ya mvivu. Mvivu ni mtu anayefanya kazi zake kwa ulegevu au afanyi kabisa, lakini yupo kwenye mazingira ya kufanya hivyo. Anazo nguvu, ana uwezo wa kufanya hivyo, lakini hatumii.
Hatumii.
Hatumii hayo mazingira. Kwa hiyo ni mvivu. Kwa Biblia inaposema mwendee chungu, maana yake umtafute chungu, unayo lesson yako hapo. Kwa vile tutakapokuwa tunavizungumza hapa chini ni masomo ambayo mtu ambaye afanyi kazi zake hizo, anafanya kwa ulegevu na yuko kwenye mazingira ya kufanya hivyo, anatakiwa ayapate hayo masomo, ayalete kwenye maisha yake, aondokane na hiyo hali. Maana yake kwa namna moja au nyingine, huyu mtu anayeitwa mvivu analo jambo la kulichukua kutoka kwa hizi hekima za chungu, kutoka kwenye njia za chungu ambazo Biblia inazieleza hapo chini kwenye mistari hapo tunakwenda kuisoma, aende kuimplement kwenye maisha yake ya kawaida.
Yeah.
Inawezekana pia unafanya lakini hufanyi sana, Biblia inaweza ikakutambua kama mvivu pia. Kwa hiyo kuna somo ambalo unatakiwa uliendee. Kwa sababu Biblia kwanza inaposema muendee chungu ukajifunze, maana yake liko jambo la kujifunza kutoka kwa chungu.
Kwa chungu.
Na mimi naamini kwenye discussion tutapata kitu kikubwa sana
Mstari wa 6 anasema, ewe mvivu mwendee chungu, zitafakari njia zake upate hekima. Maanake kwa lugha rahisi, kuna hekima imekosekana kwa mtu anayefahamika kama mvivu, ambayo hekima hiyo kukosekana kwake kunahitaji achukue hatua ya kumwendea mdudu anaitwa chungu, alafu azitafakari njia zake chungu anavyoenda, ili ajipatie hekima itakayomuondoa kwenye hali ya uvivu.
kwenye hali ya uvivu.
Ndo kazi anayopewa huyu mvivu, kwamba nenda ukazitafakari njia za chungu, alafu utakapokuwa ukizitafakari zile njia utajipatia hekima itakayokutoa kwenye hali ya uvivu ulionayo. Na ukisogea mstari wa 7 anasema, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu.
Biblia inaposema ana akida wala msimamizi, lakini anafanya shughuli zake yeye mwenyewe chungu. Kwanza Biblia inatuonyesha independent mentality ambayo chungu ana uwezo wa kujisimamia yeye mwenyewe na kufanya shughuli zake pasipo kushurutishwa.
Yeye mwenyewe, yeah.
Kama unavyojua akida ni maaskari. Kwenye Biblia inapozungumza akida ni maaskari au sijui migambo. Sasa maana yake hahitaji msimamizi ambaye atamshurutisha ili kukamilisha yale malengo alionayo huyu chungu.
Yeah, yes, yeah.
Huyu chungu ana uwezo wa kuamka mwenyewe asubuhi, ana uwezo wa kwenda kufanya wajibu wake pasipo kushurutishwa. Kwa maana nyingine, chungu anajua wajibu wake na ana uwezo wa kujisimamia yeye mwenyewe.
Yes. Na kwa kuongezea hapo pia, nachokiona hapa pia, chungu ana maono ambayo anaamka asubuhi yanampa kiu ya kwenda kuyatekeleza. Kiasi kwamba ile kiu kwenye yale maono haimpi kusubiri mwongozo wa mtu wa pili, au haitegemei. Unajua unavyoongelea kiongozi au mtu mwenye namna kama hiyo ya uongozi au mkuu au nini, mara nyingi ndio aliyebeba maono ya kitu fulani.
Yes, yes.
Kwa hiyo unasubiri aamke akupe kitu ili ukafanye, kwa sababu tukisema kiongozi wa nchi maana yake ana maono ya nchi kuelekea miaka mingapi iliyopo na nini, lazima tuifikie hayo maono, sio? Sasa ukisubiri kiongozi maana yake unasubiri kupushiwa na mbeba maono kwenye utekelezaji wako.
Kabisa.
Lakini chungu anaamka ana kitu kinachoupa moyo wake nguvu kwa yale maono alionayo mwenyewe, kwamba nina kazi ya kufanya, sihitaji mtu wa pili wa kwenda kufanya kitu. Kwa sababu ukikosa maono utakosa pia cha kufanya, sio?
Wakuja, yeah.
Maana chungu anaamka na kitu kinachomfanya hata kama hana msimamizi, Unanielewa? Hata kama hana mtu wa pili anayemwangalia amefanya kwa usahihi au sio kwa usahihi. Hata kama hana mtu anayesahisha daftari lake. Chungu ana namna anataka vitu vyake hivi bila msimamizi wa pili.
Viende. Kwa somo tunalolipata hapo la kwanza, chungu anayo maono.
Yeah.
Anavyo vitu ambavyo vinamguide kwamba natakiwa ni accomplish jambo fulani ndani ya muda fulani.
Yeah.
Kwa anafanya bidii ili huo muda usipotee.
Yeah.
Anafanya bidii ili kuhakikisha lile jambo ambalo anataka kuliaccomplish linatokea. Kwa maana nyingine, kwenye maisha yako yoyote ukitaka kufanya kazi kwa bidii bila kushurutishwa, ukitaka kufanya kazi na ukiona mambo yanatokea, lazima uset maono ya kwako binafsi
Ya kwako ambayo yatakuletea kiu kiasi ambacho huwezi ukasubiri mtu wa pili kuja kukuongoza. Na utimilifu wa yale maono huo unakuwa moyoni. Unajua pia ukipewa kulima shamba na akida, manake ubora wa kulima shamba utathibitishwa na akida aliyekupa kazi ya kulima shamba.
Ndio.
Ukijipa mwenyewe, manake ubora wa kulima shamba uko ndani yako. Ulime mpaka pale utakapoona
Kile nilichokiona kwenye maono yangu kipo hapa.
kimetimia. Ndo siri kubwa ya chungu. Maana kile kitu ambacho kilijificha nilivyokuwa napata hasira ya kuamka asubuhi kwenda kulima shamba kimetokea. Lakini ukimsubiri akida, manake kama akida akija na viwango vya chini vya kukagua kazi yako, kazi inaweza ikawa mbaya, wewe umeshaimaliza, kutokana na kwamba akida ni wa kiwango cha chini kukagua kazi, ataithibitisha kazi ambayo sio nzuri, na wewe kutoa kile kitu chote moyoni mwako. That's why chungu anaenda tofauti kabisa. Kwa kutokuwa na usimamizi na mtu wa pili, manake anatengeneza kitu ambacho ni kiu ya yeye mwenyewe kuikamilisha siku yake bila usimamizi, kiasi ambacho mafanikio yanatokea, yanatafsiri kutoka ndani kwamba sasa nimekamilisha, kimekamilika bila mtu wa pili kunisimamia.
Yeah. Yeah.
Ukienda mstari wa 8 anasema, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Tabia moja ambayo unaweza ukaanza kuiona hapa imebebwa na neno hujiwekea akiba, lakini pia ya pili wakati. Kwa hiyo ana vitu viwili. Chungu ana tabia ya kujiwekea akiba unapokuwa ni wakati wa jua, anajiwekea akiba, lakini anakusanya chakula chake wakati wa mavuno. Kwa lugha nyepesi, chungu yuko makini sana na muda, kwa sababu tu usianze kuiona akiba, lakini ujue pia akiba inawekwa muda gani. Kwa lugha nyingine, anapoamka anaenda kutimiza maono yake, anajua aina ya maono haya ni ya kukusanya kuweka ghalani. Utekelezaji wa hichi kitu ni kukusanya kuweka ghalani. Aina ya wakati huu utekelezaji wake kwa usahihi wa yale maono nilionayo sio kuweka ghalani, ni kula.
Kwa maana nyingine, chungu anajua matumizi ya muda. Kwa sababu Biblia inapozungumza hekima, inazungumza, Biblia inasema nenda kuziendea njia za chungu utafakari hekima zake. Inapozungumza swala la hekima, inazungumza usahihi wa matumizi ya muda. Kwa chungu anajua ni muda gani akusanye chakula kwa sababu kinapatikana, lakini anajua hichi chakula hakitopatikana. Kuna wakati utafika kitakuwa adimu. Kwa hiyo anajua ninatakiwa niwekeze kipindi ambacho kitakuwa adimu, niwe na stock ya chakula.
Yeah.
Kwa ni hekima ambayo anayo. Kwa maana nyingine tungesema pia chungu anawezekana akawa ni mwekezaji mzuri wa pesa. Kwa maana anajua pesa anaweza nikawa nazo sasa hivi nyingi, kuna muda zitapungua.
Yes.
Kwa lazima niwe na stock ya pesa ambayo nitaitumia wakati sina pesa. Kwa hekima mojawapo ambayo chungu anayo tunaiona kwenye Biblia ni hekima ya kujua kwamba vitu haviko constant muda wote. Flow, supply haiko constant.
Yeah.
Kuna muda supply inakuwa chini. Unahitaji utumie akiba yako kuirudisha supply kwenye constant.
Uliokuwa nayo.
Kwa hiyo miongoni mwa hekima tunayochukua kwa chungu ni kuwa na akili ya kutambua muda gani nitumie, muda gani niweke.
Yeah.
Ni vitu vya muhimu.
Kufahamu wakati upi nikafanye kitu gani. Unajua unaweza ukawa ni mvivu ambaye sio kwamba utekelezi, ila unatekeleza vitu muda ambao sio wa kutekeleza. Umenielewa? Yaani ni muda ambao sio wa kutekeleza. Kulala muda ambao sio wa kulala ni uvivu.
Yeah.
Kwa sababu watu ukimkuta mtu sasa amelala muda ambao ni wa kazi, acha uvivu bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio kwamba hatakiwi kulala, ila upo muda wa kulala, ila amelala muda ambao Sio wa kulala.
Sio wa kulala.
Kwa hiyo maana yake anajua kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi, unamkuta mahali sahihi. Chungu akiamka anajua kwamba la leo ninakwenda kuvuna, la leo ninakwenda kula chakula, la leo liko 1 2 3, na usahihi wake umekamilishwa ndani ya moyo wake kwamba limeisha, limekamilika.
Limeisha.
Anarudi anapumzika, anajua wakati nimeumua. Kwa hiyo chungu hatakuwa na shida kwa sababu anafahamu majira ya kuweka akiba, anajua anakuambia ujiwekee akiba, lakini pia ukusanya chakula.
Na majira ya kutumia.
Kuna muda anajua hapa ni muda wa kukusanya na kuweka akiba, hapa ndakula kidogo. Chungu ana hekima ya akiba na nyakati.
Chungu ana hekima hiyo.
Lakini mstari wa 9 anasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini kwenye usingizi wako?
Kwa hapo tunaona pia tabia nyingine ya mtu mvivu ni kwamba anatumia muda mwingi kulala. Na sio tu kulala, inawezekana kwenye swala la kulala physical, usingizi wa kawaida wa kwenye kitandani.
Kwa usingizi ule wa kibinadamu ambao tunaya.
Inawezekana umelala kwenye ideas. Mpaka lini utalala kwenye yani ideas zako? You don't have ideas, you don't implement those ideas you have. Mpaka lini?
Mpaka lini?
Mpaka lini kwenye hiyo hatua umelala usingizi mzito? Utatoka huko mpaka lini uanze kufanya vitu ambavyo unavyo kwenye hiyo idea, uanze kuviimplement, uvipeleke kwenye dunia? Ulimwengu unakusubiri. Ulimwengu unasubiri vitu kutoka kwako, vitu ambavyo viko ndani yako viende kuhudumia ulimwengu. Sasa utalala mpaka lini hivyo vitu hujavileta kwenye ulimwengu?
Utakaa mpaka lini hujaanza kuvifanya? Na somo lingine unalolikuta kwa hapa ni kwamba lini ni maamuzi yako wewe. Kwa sababu usiwezi ukamuuliza mtu utakaa mpaka lini kama unajua hajui kama ana nafasi ya kuamlia lini yake inatakiwa ikae lini. Ndio maana anasema utakaa mpaka lini. Maanake una nafasi ya kusema no, sasa mwisho, siendelei kukaa, hakuna kulala tena, kazi kazi. Au niendelee kulala. Una hayo maamuzi. Maanake ili kuipata hekima iliyopo kwa chungu lazima pia uweze kutafakari lini unaanza. Umejifunza sawa kwa chungu anafanya usimamizi. Lini utakaa?
Unaanza.
Maanake hapa maliza kumwelezea hapa juu muelezea chungu.
Unatoka lini?
Kamtaja maeneo machache tu chungu. Alafu kaja kuja kumgeukia mvivu. Wewe bwana, sasa wewe utalala mpaka lini?
Mpaka lini?
Mpaka lini utalala? Maanake una nafasi na utaondoka lini katika usingizi wako? Bado nafasi unayo.
Bado kidogo.
Akiendelea mbele anasema jinsi unavyosema sasa. Bado kulala kidogo, procrastination.
Yeah.
Mambo ya kuahirisha, kugairisha vitu.
Kuairisha vitu.
Bado kidogo. Bado jua, ngoja kwanza. Nadhani tukianza awamu nyingine ya uongozi, sasa hizi naona mambo yamekuwa haiwezekani.
Kuna mvua kidogo.
Sasa hii bado ipo kwenye lini?
Visingizio.
Visingizio, kwa sababu bado anakuambia, anasema bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hizi bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo ni vitu vinavyoungana na wewe ili uendelee kulala. Kwa vile vitu vinavyoungana na wewe, vinavyokaa na wewe ili uendelee kubaki kwenye hiyo hali, ndivyo ambavyo vinakufanya kila siku ukose lini yako.
Ndio.
Kwamba anavyokuuliza nani Suleiman, anavyouliza kwamba bado kula, mpaka lini, anavyouliza kwamba mpaka lini utaendelea kulala.
Kulala.
Anakuletea pia na sababu zinazokufanya uendelee kulala.
Kulala.
Moja wapo ya sababu ni bado kulala kidogo.
Bado kulala kidogo.
Maana kuna siku ziko nyingi, nadhani mwaka ujao. Bado ngoja mambo yangu.
Yakae vizuri.
Lakini anaendelea anasema bado, anasemaje? Anasema bado kusinzia kidogo. Maana siri hii hali inahitaji bado nadhani tumalize kwenye hii hali kidogo, ni mambo haya yani ndo ndaanza hilo jambo, ndaanza. Kwa sababu ukiuchukulia usingizi katika hali ya kulala tutakuwa mpata kitu kidogo sana. Lakini ukichukulia katika hali ya mpaka vitu ambavyo vimelala kwenye maisha yako, vitu ambavyo haviamki, hizo ideas za kazi, ideas za huduma ulizo nazo, ideas za jinsi ambavyo Mungu amekupa nafasi ya kufanya vitu vya sanaa, jinsi alivyokupa hali ya kufanya, kupenda na kufanya mziki, jinsi ambavyo huvifanyi, huo ni usingizi.
Sana, sana. Huo ni usingizi.
Na hizi sababu ambazo unazo ndio hizi ambazo nakuwekea kwamba bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Kuna vitu ambavyo unavifanya kwenye maisha yako kwenye hiyo hali vinavyoendelea kukubakisha.
Hapo ulipo.
Na ndio maana anasema bado kukunja mikono ili upate usingizi.
Kidogo.
Yaani bado ile hali niendelee kuwa nayo. Ni hali ambayo kwa nini iondoke?
Kwa maana nyingine tunapata lesson kutoka kwa chungu. Maamuzi ya kutoka hapo ulipo yako mikononi mwako wewe mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Hapo kwamba natoka lini hapa nilipo, sio maamuzi ya Mungu akutoe wewe lini, ni maamuzi ya wewe binafsi kuamua na kudhamiria kwa dhati kwamba leo ni mwisho wangu wa kuwepo kwenye hii hali.
Hizi
Nimeamua kutoka hapa leo.
sababu niachane nazo leo.
Hivi visingizio nilivyoviweka kwa muda mrefu kwamba mimi hapa kwetu ni mtoto wa mwisho, siwezi kufanikiwa.
Siwezi nikafanya hivi.
Mimi kwetu niko peke yangu, sina ndugu. Mimi kwetu nimefanya hivi na hivi.
Hatukuachiwa mirathi, hatuna urithi wote.
Background yangu ni mbaya, maybe sina mtaji wa kutosha kila siku. Mpaka lini?
Vinakurudisha kwenye usingizi hivyo. Vinakurudisha kwenye usingizi.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaamua utoke lini hapo au uendelee kubaki hapo.
Au uendelee kubaki.
Maamuzi ni ya kwako wewe mwenyewe.
Ni yako mwenyewe. 11 anasema hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi.
Yes. Kama mnyang'anyi.
Alafu anasema na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Yeah.
Sasa hii nilikuwa nikiangalia umaskini wako sio tu huja, lakini una spidi unaokuja nayo. Ndio maana amekupa kama alivyo mnyang'anyi. Mnyang'anyi hawezi akanyang'anya taratibu. Maana umaskini unakuja kwa nguvu. Yaani hizi kwa lugha nyingine ni vitu vinavyopelekea catalyst, vinavyochochea spidi ya umaskini kwenye maisha yako. Unakuja kwa nguvu kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu vya juu. Lala mpaka lini? Unasubiri usimamizi, unasubiri serikali ifanye kitu, unasubiri, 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 unasubiri. Hizo zote ndizo ambazo zinaruhusu spidi ya umaskini. Kama mnyang'anyi. Mnyang'anyi hawezi akapiga kuchukulia mkoba afu aendelee kutembea.
Kwa spidi kubwa anakimbia.
Spidi yake ni kubwa.
Yeah.
Alafu Biblia anamalizia anasema uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Uhitaji, natamani hichi, nataka ningepata hichi, ni anahitaji kitu fulani. Yale mahitaji yanakuwa mengi.
Mengi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hali ya uvivu iliyokanda naye kwa muda mrefu. Mahitaji yanavyokuwa mengi, mwisho wa siku unageuka, utaacha hata kufanya hicho kitu. Utaamua kufanya jambo lolote ile mradi likuondolee mahitaji. Kwa hiyo anavyokurudisha kwenye hii hekima, manake kuna kitu ambacho kipo kwenye maisha yako. Na hichi kitu kimekaa kwenye maisha yako, hujaanza kukifanya. Inawezekana una tafsiri nzuri ya kutokuwa mvivu shuleni, lakini mvivu kwenye biashara. Na Mungu amekupa biashara. Inawezekana ni mzuri kwenye hiyo kazi, lakini ni mvivu kwenye masuala ya huduma, na Mungu amekupa huduma. Inawezekana si tu katika kila jambo, kuna jambo unalifanya maybe kutokana na shuruti ulizonazo, ni kazini, kutokana na usimamizi ulionao, unatakiwa ulipe mshahara, basi umekuwa hauna uvivu. Lakini kwenye masuala ya huduma uvivu umeingia.
Kwa sababu usimamiwi na mtu,
Sababu usimamiwi na mtu. Kwa hizi lesson ambazo zinapatikana kwa chungu zinafungua uwanja wa kujitafakari.
wewe binafsi.
Ndio maana amesema kwanza mwendee chungu. Then kutoka hapo kaa chini. Inawezekana vingi tukaviongea hapo kona au mbona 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 mbona, lakini kuna vitu ambavyo ukikaa ukatafakari ndani vimelala kwenye maisha yako. Umelala hapo kabisa. Na kila ukiangalia una sababu ya kwa nini umelala. Na ile sababu inakurudisha kuendelea kulala. Kwa unajisikia oh yes. Ah, okay. Kesho. Na kadiri unavyojipa ile sababu, pia akili inatengeneza kukubaliana na hilo jambo. Kwamba we bado subiri, kuna muda wako unakuja. Na unakuwa ni mfumo ambao hata ukuletei kuumia, kwa sababu umeshalisha moyoni, mimi bado subiri, labda kesho nitajaribu siku nyingine. Ghafla umaskini unakuja kwa spidi kwenye maisha yako na uhitaji kama mtu mwenye unyang'anyi.
Kabisa. Kabisa. Kwa hiyo lesson tunayoipata hapa watumishi wa Mungu, kama mtumishi wa Mungu alipozungumza hapa, ni muhimu sana kuona vitu ambavyo chungu anavizungumzia, lakini lesson kubwa ambayo mimi nimeiona general, ndani ya chungu kuna spirit ya leadership, ya kuweza kujiongoza na kujitegemeza.
Yeah.
Na ndio maana huwa ninasema siku zote kwamba you are the president of your own life. Wewe ni rais wa maisha yako wewe mwenyewe.
Yeah.
Mungu inawezekana hajakupa uongozi kwenye jamii ulionayo, anajua.
Yeah.
Mungu inawezekana hajakupa uongozi kwenye level za juu, lakini Mungu anajua wewe ni kiongozi naturally. Mtu yoyote ni kiongozi naturally. Kwa hiyo wewe ni president, ni rais wa maisha yako mwenyewe.
Kuyaongoza maisha yako mwenyewe.
Na ndio maana unapewa asilimia kubwa sana ya hatima ya maisha yako mwenyewe.
Yeah.
Chungu anasema utatoka hapo ulipo mpaka lini? Manake maamuzi ya kutoka yako mikononi mwako mwenyewe, kwa sababu you are the president.
Mpaka lini? Yeah.
You are the one to sign when I want to go out of this situation.
That's right.
Kwa unaandika signature, unachukua wewe muhuri ule wa moto, unapiga, unatoka hapo nje, kwa sababu wewe ni rais wa maisha yako wewe mwenyewe.
That's right.
Hauhitaji kushurutishwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni rais wa maisha yako mwenyewe. Chungu anajisimamia mwenyewe kwa sababu ni rais. Amebeba maono ya miaka 5 ijayo ya maisha yake, amebeba maono ya miaka 10 ya maisha yake. Kwa hiyo hahitaji kushurutishwa na mtu.
Yeah.
Chungu anajua amebeba maono watu wengi, inawezekana wanamtegemea watoto, familia. Anatakiwa aweke akiba ambayo ataitumia miaka 10, 20 ijayo.
Yeah. Asiwepo kwenye uhitaji.
Na ndio maana Mungu Alimleta mtu mwenye nature ya Yusufu ambaye ana hekima ya utunzaji kuwasaidia watu wa Misri na ulimwengu mzima juu ya matumizi ya chakula kwenye ile miaka 14 iligawanyika kwenye miaka 7 7.
Yeah.
Miaka 7 ya chakula kilikuwepo, miaka 7 ilikuwa ni njaa.
Miaka 7 ya njaa.
Kwa hiyo alitakiwa apatikane mtu ambaye anajua nyakati na mtu ambaye anajua vipindi vinavyoamriwa. Kwa Mungu anataka kwenye akili yako ujue namna ya matumizi ya wakati na nyakati zinazokuja kwenye maisha yako. Sio wakati wote utakuwa na pesa, sio wakati wote utakuwa una raha
Yeah. Na sio wakati wote tutakuwa na muda wa kufanya hilo jambo.
wa kufanya jambo. Kwa hiyo muda ambao Mungu anakupa utumie vizuri, wekeza kwenye huo muda vizuri sana.
Yeah. Yeah.
Chungu anatupa hiyo hekima, anasema mimi kuna wakati nikiwa na chakula kingi ninakiweka ghalani, nikiwa na chakula kidogo ninatumia kile ambacho nilikiweka ghalani kunisaidia kwenye wakati wa chakula kidogo.
Kwenye maisha yangu. Ili ni
Mungu akubariki sana. Tunayo furaha sana ya kuona tunaendelea kushirikiana kwenye hizi. Chukua ile lesson ya chungu na uende ukakae nayo ukameditate kwenye maisha yako. Usibaki kwenye eneo hilo hilo kila siku. Usikubali kuendelea kukaa kwenye eneo hilo hilo kila siku. Usipende kuwa comfortable kwenye hilo eneo. Unalala kwenye maisha magumu, umetokea kwenye familia ngumu. Don't be comfortable in that situation. Jiambie kwamba upo wakati wa mimi kutoka hapa. Leo ni basi, kesho ni basi. Wewe ndiyo mwenye nafasi ya kusema lini ni mwisho, because you are the president of your own life. God bless you. Tunapatikana kwenye namba za simu hapo chini ambazo watumishi wa Mungu wataweka, lakini pia unaweza kutuandikia maoni kwenye comment hizo, lakini pia wakaribishe na wenzako kuona.
unaweza ukatuandikia. Yeah.
Inawezekana unapata lesson peke yako, wakaribishe na wenzako waone hizi. Tunakuruhusu kushare kwenye mitandao ya kijamii ambayo unaitumia. Mungu akubariki sana.
Amen.